Sister, vipi, una usalama kweli? Mbona sikuelewi?
Mimi niko poa, hamna tatizo. Vipi?
Sheria? Jua sister, mimi nakujua vizuri tu. Niambia uko vizuri, uko sawa. Mimi naona kuna changamoto ile unashindwa kunichana.
Hapana, nipo tu sawa. Hamna shida.
Sawa. Na huku nako vipi? Au ndo ushachoka kuangalia video?
Ah, hapana. Nachukua chukua tu zoezi.
Ah.
Sijali, mimi nipo sawa tu.
Sawa, kumbuka mimi ndugu yako.
Hamna neno.
Okay, sawa.
Pole sana dada yangu. Kwani wahenga waliposema kuwa uyaone sio magari na magorofa, bali ni madhila ya dunia. Kwa sasa hupaswi kuwa hivyo ulivyo. Natakiwa utafute ni njia gani utakabiliana na hii hali.
Ni kweli mdogo wangu, ila inaniuma sana.
Ni bora Mungu angeninyima macho mimi nikashindwa kuona yote yanayofanyika dunia hii.
Usijali, tutaenda kuongea na mama, tutaishi wote pale nyumbani. Nitakusaidia. Nyamaza.
Mwanaidi mwanangu, naona unapitia changamoto nyingi sana, lakini jikaze. Na ulisema utahamia nyumbani kwangu, mbona kimya?
Ni kweli mama, ila naona mimi nitakuwa mzigo mkubwa sana kwako na kuonea huruma mama.
Hapana, usiseme hivyo. Hakuna mwanadamu aliyokamilika hapa duniani.
Sawa, nitakuja, ila kuna vitu naviweka sawa kidogo.
Karibu mwanangu, jisikie kama uko nyumbani.
Haya, sawa mama.
Umesikia mama? Uje mwanangu, sio na wasiwasi.
Haya,
Hapa ndo nyumbani kwenu.
asante mama.
Ndiyo mwanangu. Karibu.
Haya mama.
Lisa, hapa ndo anapoishi dadako Mwanaidi.
Mama, hapa ndo anaishi dadangu?
Amini unachokiona.
Si kweli, unanidanganya. Nipeleke kwa dadangu.
Amini unachokiona. Hapa ndo anapoishi.
Mama, unanichanganya mama, dadangu hawezi kuishi hapa.
Mpeleke wapi na hapa ndo kwa dada yako?
Dada! Damwana! Dada! Mbona hayupo?
Hata mimi nashangaa, hapa ndo anapokaa.
Mama, mbona unanichanganya?
Sijui hapa ndo anapokaa.
Tuondoke.
Lisa. Lisa mwanangu, mbona umejiinamia hivi? Usiwe na mawazo kiasi hicho. Ujue mimi ni sawa na mama yako. Unawaza nini kwani? Lisa, mimi ni sawa na mama yako tu.
Najua dadangu sikumwacha hapa. Na hapa sio nyumbani kwetu. Kwa nini alikuwa anaishi hapa?
Sina chochote ninachojua zaidi ya hicho. Ninachojua mimi amepotea katika mazingira ya utatanishi.
Amepotea? Mbona sikuelewi? Amepoteaje poteaje yani?
Amepotea katika mazingira ya utatanishi. Lakini usijali Lisa. Unasikia? Usijali, utajua kila kitu kilichokuwepo.
Mimi ninachokitaka, nataka kujua kila kitu kuhusu dada.
Utajua tu.
Amina, natamani kujua dadangu alipo. Na mbona kama kuna kitu ambacho unanificha, alafu unakijua? Naomba uniambie.
Sio wewe, hata angekuwa nani nisingesema. Maana nikisema unaweza ku...
Kuna kitu unakijua.
Wewe dada, mimi sijui chochote. Tena naomba usiniulize maswali yako tena.
Uonekani?
Mimi nipo.
Kweli?
Mbona nipo sana?
Eh bwana we. Leo huwezi amini nimekutana na malikia wa kijiji chetu.
Unamzungumzia nani? Lisa?
Aswa! Sijui umejuaje. Yaani nilivyokutana naye, nilivyompa mkono wangu, nilifurahi sana.
Nataka nikupe kazi.
Kazi gani tena hiyo?
Nataka nipate ule mzigo.
We na wewe huoni kitu kigeni kikiingia kijijini kwetu? Unataka kusaura saura. Eh? Ah, ila sawa. Mi kwangu ni pesa tu. Ukinipa pesa kila kitu kinakuwa safi.
Kama ni pesa? Asubuhi tuonane.
Kweli?
Mimi nakwambia nimeanza kumuona yule kabla hujamuona.
Ah, kweli mwenye ulimbo ndo mnasa ndege. Sawa bwana.
Mama. Mama, amka mama. Mama, kwani umeniacha? Kwani umeniacha kwenye mateso kama haya? Mama, nahitaji msaada mama. Nateseka kwa peke yangu. Mama. Mama.
Lisa. Lisa. Ah, basi nyanyuka. Nyanyuka mamangu. Amka, hilo jambo la kawaida mamangu.
Ah, Darisa. Mambo vipi?
Nakuona mwenyewe uko bize bize nini eh? Unatumia mambo makubwa. Sasa mbona kama una mawazo? Nisikilize nikwambie Darisa. Najua mawazo ni kawaida kwa mwanadamu. Lakini hivyo unavyofanya wewe yatazidi sasa mpaka kwenye kichwa chako. Mwisho wa siku itakuja kuwa ni vibaya sasa. Itakuwa sio vizuri.
Naomba uniache. Na mambo mengi ya kufikiria kuhusu dada yangu.
Ah, kuhusu wewe mchawi kumbe? Usiwe na wasiwasi nayo, inawezekana kaenda kuroga tu mara moja hajarudi. Na bado mwaka huu.
Sister, habari zako nimezipata. Leo nimekutana na Kinyolo kanichana kila kitu.
We kaka, samahani tena, usinichanganye, naomba uniache.
Sawa na kuacha, lakini ujumbe umeupata tena kwa wakati. Nasikiliza sister, hizo pigo zako mimi sizifagilii. Na leo utajuta.
Haijalishi, sihofii chochote. Mbea mkubwa. Bi Asna, umewezaje kuchomoka porini? Situjua umekufa. Ilikuwaje?
Amina, mimi sina ninachojua zaidi ya kumuona Azboy tu, na mpaka kufika hapa nimshukuru yeye tu.
Wewe, Azboy amejuaje kama uko porini?
Nimekuambia sina ninachofahamu. Kwani kuna nini?
Hapa nishapata picha. Kwa nini Azboy anapenda kunifuatilia? Anaacha kufuatilia mambo yake.